Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ahiba fillah, nastamir ala kitabina, tunaendelea juu ya kitabu chetu Mustalahul Hadithi ya Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimallahu ta'ala. Tulishia nukta as-sahihu li ghairihi, kama qala musannif rahimallahu ta'ala fi hadhihi nukta, kama alivyosema katika mtunzi kupitia hii nukta, wasahihu li ghairihi, na hadithi ambayo ina sifa ya sahihu li ghairi alhasanu li dhatihi, ni haina utofauti na hadithi yenye sifa ya hasanu li dhatihi. Idha taaddadat turuquhu, pindi zitakapokuwa nyingi njia zake. Mithaluhu, mfano wa hilo, hadithu Abdullah ibn Amri ibn Asi radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn Asi raza Allah ziwe juu yao, baina ya mtoto au watoto na wazazi kiujumla. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah, amarahu, alimwamrisha yeye, ayujahiza jeishan, aliandae jeshi katika maandalizi ya kivita. Fanafadatil iblu, basi wakakosekana ngamia wakubwa, au unaweza kusema wakaisha ngamia wakubwa katika ule mgao wa kujiandaa jeshi. Faqala an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, basi akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ibta alaina iblan, tununulie kwetu sisi ngamia, biqalais min qalaisi sadaqa, miongoni mwa ngamia wadogo au katika ngamia wadogo, miongoni mwa ngamia wadogo wale wa zaka. Qalais ni wale ngamia wadogo, qalais. Ila mahaliha, sehemu ile ya ngamia wakubwa. Fakana ya'khudh albaira, alikuwa akichukua ngamia mkubwa, bilbairaini, kwa ngamia wadogo, wa thalatha, kwa ngamia wadogo wawili, wa thalatha, hadi ngamia wadogo watatu. Faqad rawahu Ahmad, na hakika alipokea kwake Ahmad, min tariqi Muhammad, kutokana na njia ya Muhammad ibn Ismail ibn Ishaqa, kijana wa Ishaqa. Warawahu al-Baihaqi, na akaipokea al-Baihaqi min tariqi Amri ibn Shu'aib, katika njia ya Amri ibn Shu'aib. Wa kullu wahidin, na kila mmoja wao, min tariqaini, anatokana na njia mbili kwa mapokezi hayo, biinfiradihi, kwa kufaridika, kwa kupokea moja moja, hasanun, katika daraja la nini? La hasan. Bimajmuihima, katika mkusanyiko wa hizo njia mbili, yasiru alhadithu sahihan lighairi, inakuwa hiyo hadithi sahihan lighairi, inakuwa na sifa hiyo au daraja hilo. Wa innama, na kikapana vinginevyo, sumia sahihan lighairihi, imeitwa au kumeitwa sahihu lighairi, liannahu, kwa sababu lau nudhira ila kulli tariqi, lau pangetazamwa katika kila njia, binfiradi, kwa moja moja hizo njia, lam yablugh rutbata, haifikii daraja sihhati ya hadithi sahihi. Falamma nudhira ila majmu'ihima, wakati ilipotazama katika mkusanyiko wa njia zote mbili, kuya hatta balagha, kwamba ikatiwa nguvu mpaka ikafikia nini? Daraja la sahihu li ghairi, ikatiwa nguvu. Walhasanu Lidhatihi, pamoja na hasan lidhatihi, mani ile ambayo rawahu adilun khafifu dhibti, amepokea mtu mwadilifu mchache wa kudhibiti kupokea au kuhifadhi kichwani kwake. Bisanadi muttasil, kwa sanadi ambayo imeungana. Wa salama minashudhudhi, imesalimika kutokana na mtushadhi. Tumeeleza mtushadhi ni aina gani. Walillatu qadihatu, pamoja na kasoro mbaya, imepukana na hilo. Walaisa bainahu wa baina sahihu lidhatihi, na hakuna kati ya hasanu lidhatihi na kati ya sahihu lidhatihi farqun, utofauti hakuna hiyo. Siwa ishtaratun, isiyokuwa sharti tamamu dhibti, ni kule tamamu dhibti, ukamilifu wa kudhibiti matamko, kudhibiti hadithi. Fi sahihi, katika hali ya hadithi au fungu au daraja la hadithi sahihi. Falhasanu, basi hadithi hasanu kati ya fungu sahihi na hadithu hasanu, dunahu, iko chini ya nini? Chini ya sahihu. Bimaana kwamba ikitoka hadithi sahihu inaikuja ni hadithi hasanu. Kwa hiyo hakuna utofauti baina ya hayo tuliyoyaeleza. Mithaluhu qauluhu sallallahu alayhi wasallam, mfano kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema miftahu salati tuhuru, ufunguo wa sala ni tahara, wa tahrimuha at-takbiru, pamoja na kuihirimia hiyo sala ni kuleta ile takbira, wa tahliluha at-taslimu, na kuimaliza hiyo sala ni kuileta salamu. Wa min madhani al-hasan, na miongoni katika dhana ya hasan mani ile ambayo rawahu Abu Dauda, amepokea Imam Abu Daud au sahaba huyo, munfaridan, kwa munfarid, kwa njia moja, bihi, kwake yeye. Qala Ibnu Salahu, na pia amesema Ibnu Salahu juu ya hilo. Ukienda kuangalia ni katika kitabu Ulum al-Hadith katika safha ya 37 pamoja na 37, ukiangalia katika Taqyidu wal Idah akaeleza hayo Ibn Salah. Kadhalika wal hasanu li ghairihi, na hasanu li ghairihi, wanachuoni shekhe wetu anatuambia ni dhaifun, ni dhaifu, idha taaddadat turuquhu, pia zitakapokuwa zina nyingi njia zake. Kwa hiyo walhasanu lighairi dhaifun, haina tofauti na hadithi dhaifu. Idha taaddadat turuquhu, pindi zikiwa nyingi njia zake, ala wajhi, juu ya njia au juu ya mwonekano, yujbiru ba'daha ba'dhan, huunga njia hiyo au huunga sempuli hiyo baadhi hii na baadhi nyingine, kama ikiwa inaungana ungana. Bihaithu, kwa sifa, la yakunu fiha kadhabun, hapana ndani yake uongo, wala muttaham, wala kutuhumiwa, bilkadhibi, kwa uongo, pasiwe na hali hiyo. Mithaluhu, mfano wa hilo, hadithu Umar ibn Khattab, hadithi ya Umar bin Khattab qala, amesema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha madda yadaihi, pindi akinyosha mikono yake, fi duaihi, katika dua yake, lam yarudhuma, hairejeshi hiyo mikono yake miwili, hata yamsaha bihima wajhaha, mpaka apake mikono yake hiyo miwili katika uso wake. Wa akhrajahu at-Tirmidhi, na amepokea al-Imamu at-Tirmidhi. Qala, na akasema fi Bulughul Marami, katika kitabu Bulughul Marami, walahu shawahid, Na ana yeye ushahidi inda Abi Daudi, kutoka kwa Abi Daudi, wa ghairi, na si kwa yeye, wa majmuuha, na mkusanyiko wa hiyo hadithi, yaktadhi au yaqdhi bi annahu hadithun hasan, imehukumiwa, yaqdhi imehukumiwa, annahu, hakika mambo yalivyo, bi annahu, kwa hakika hadithi hiyo, hadithun hasan, imehukumiwa hadithu hasan. Kwa hiyo hadithi hii imeingia katika hasan. Wa innama, na hakika vinginevyo, sumia hasanan lighairi, imeitwa hasan lighairi, liannahu, kwa sababu lau nudhira ila kulli tariqin, lau pakitazamwa katika kila njia, binfiradihi, kwa kule kupwekeka kwake kuwa njia moja moja, lam yablugh rutbatil hasan, haifikii katika daraja lile la hadithi hasan, haifikii. Falamma nudhira, wakati ilipotazamwa, ila majmu'i turqihi, katika mkusanyiko wa njia yake, quwiya hatta balagha au hatta balagha, ikatiwa nguvu mpaka ikafikia katika nini? Ikafikia katika daraja la hasanun lighairihi. Fungu jingine dhaifun. Qala musannif rahimallahu ta'ala, wa dhaifun, na hadithi dhaifu, ma ile ambayo khala an shuruti sahiha wal hasan, imekosekana kutokana na sharti za hadithi sahihi zilizosihi na hadithi hasan zimekosekana. Kwa hiyo dhaif ipo kinyume na hadithu sahihu, ipo kinyume na hadithun hasan. Mithaluhu, mfano wa hadithi dhaif, anasema ihtarisu minan nas, ihtarisu minan nas bisu'i dhanna. Hiyo hadithi ni dhaif. Ihtarisu kisema ihtarisu bisu'i dhanna, jihadharini kutokana na watu kwa dhana mbaya. Wa min madhani dhaif, na miongoni katika dhana ya hadithi dhaifu, ma ile ambayo infarada bihi al-Uqail, ni kule kufardika kuwa mmoja mpokeaji wake nani? Uqail au Ibnu Adi, au huyo Ibnu Adi, au Al-Khatabi Al-Baghdadi, au Al-Khatabi Al-Baghdadi, au Ibnu Asakir fi tarikhihi, katika ile tarikhi yake, au Dailami fi musnadi, katika musnadi Al-Firdus, au Tirmidhi Al-Hakim fi Nawarid Al-Usul, katika kitabu hiki. Wa huwa ghairu sahibu sunani, na yeye sio miongoni katika wale sahibu sunani wenye kutegemewa. Au Al-Hakim Ibnu Jarudi, au Hakim ibn Jarud fi taarikhihima, katika zile tarehe zao, baina ya Hakim na pamoja na huyo mwingine.